To kupata identity, kupata driving license, hata ikipatikana uko 18, still unaweza pata ndoa. Yaani ukipata identity card nation ya nation, yani ukipata kitambulisho cha taifa, that's when the nation inakuruhusu kuingia kufanya mambo. Haleluya, kuhusika katika shughuli. Lakini kama haujapata identity, hauruhusu bado wewe. Sikia, sikia, ona, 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 ona. Kama hujapata identity, vitu zako bado unashikiliwa na watu.
Mm.
Vitu zako bado ziko kwa mikono ya watu wengine kama haujapata identity. Iko kwa wazazi na inaweza kuwa pia jirani, inaweza kuwa na kawaida property zako ikiwa kwa mtu mwingine, kuna uwezekano huyo mtu hana nia mzuri. Kuna uwezekano huyo mtu anapanga penye atabadilisha kabla upate identity vitu zako, ipatikane siku moja unafungua macho unapata hey, ulibadilishwa. Lakini sema lakini, wow, lakini leo tuko hapa kupata identity yetu.
Lakini. Mm. Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nataka kusoma Numbers 13 whereby ni 13, okay, naharakisha tu but Numbers 13, Musa aliambia wana Israeli saa zile wametoka Misri, ona, saa zile wanatoka Misri wanataka kwenda Canaan, wamemaliza 40 years kuzunguka zunguka. Hey, yawa 40 years, 40 years ni mingi.
Hey. Yes.
Nani hawezi choka 40 years?
Mm.
40 years ni mingi sana. Yaani wewe unaweza kuwa umezunguka miaka 2, yaani ukikaa tu mtu ukikaa tu mwaka moja haujapata kazi, unafeel aje? Unazunguka na kulipa rent, unazunguka na chakula, yaani mwaka moja tu. Hawa majamaa miaka 40 wamezunguka, wamezunguka, ile kitu tunaitanga hand to mouth. Ile unapata tu leo unakula inaisha, tena unaanza kuhustle. Hapo hawakuwa wanajua identity yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa akawaambia sasa imefika wakati. Wametoka Misri, wako hapa wanangoja kwenda the promised land. The promised land haikuwa mbali. The promised land ilikuwa mahali pa kutembea, lakini wamemaliza 40 years. That place was to take, tunaambiwa 3 mahali ilikuwa waende, palikuwa mahali pafupi sana, 3 days, mahali pa 3 days, lakini wamezunguka 40 years.
Three, three days, 3 days.
Mungu alikuwa anataka ujinga iwatoke, ujinga ile waliundindikano ile walikuwa nayo huko Misri. Ile kukaa chini ya watu. Yaani Mungu alikuwa anataka wasikie umechoka, Sikie umechoka, umechoka na vitu. Alikuwa anataka usikie umechoka na kitu. Hey,
Mm.
Alikuwa anataka wachoke kabisa. Wewe unasema umechoka. Kuchoka kiasi cha hauwezi ngoja another day.
Mm. Mm.
Mungu alikuwa anataka wachoke wafike mahali kusema siwezi ngoja kesho. Hai, kama sio leo basi hii mambo wacha tu ikae basi.
Mm.
Hapo ndio Mungu anataka ufike. Bwana asifiwe. So akawatuma, walikuwa ngapi? Wale walienda Jericho. Tunaambiwa Jericho was tightly shut up just because of the children of Israel.
12. Mm. Israel.
Yeah?
Mm.
Yaani kwa maisha kuna vitu umewahi tamani, lakini hizo vitu zinasemanga kama ni fulani sisi hatuwezi karibia. Yaani zimefungana kwa maisha, kama ni fulani hatukaribii, lakini kwa wengine hai zimewachiliwa tu. So Jericho was tightly shut up. But hii ni mambo ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikutangazie, Mungu ako na wewe.
Amen.
God is with you.
Yes.
Mungu mwenye alihakikisha umetoka kwa tumbo la mama yako ako na wewe, ako na wewe hadi ahakikishe mambo yako iko sawa, hadi ahakikishe mahali umekanyaga pako sawa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Better the end of a thing than the beginning thereof.
Yes.
Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. So mwisho wako na kutangazia ni mwema, mbele ni kwema.
Yes. Yes.
Tulia, mbele ni kwema.
Yes.
Tulia miguuni pa Yesu, mbele ni kwema.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
So hawa 12 wakatumwa, wakati walifika huko wakarudi 10 wakasema kule tumeingia ni kuzuri, kila kitu ni kizuri, lakini wale majitu ambao wako huko hatuwezi pigana nao. Na kila mtu akasema basi, Musa, tulikuambia kutoka kitambo wachane na sisi, hizi vitu unashindaga umetuambia uachane nazo, ati wao kana kila siku tunateseka nini nini, heri tungekaa kule Misri. So watu wakishatulia wanajua yani watu wamekuja wanaambiwa umetumwa kuchunguzwa, wametumwa kukuchunguza, wametumwa kukuchunguza. And then ripoti ni kwamba huyo kama mnasema huyo mambo yake ni mazito, huyo wachana tu na yeye, huyo wachana na yeye, mambo yake ni mazito, stori zake ni nzito, huyo kule anatoka hata mumwagie mafuta drums ngapi? Hizo ndio reports zenye zinakujanga. Huyo hata mumwage mafuta drums ngapi, mnajidanganya, tuachaneni na huyo, hawezi saidika. Hawezi saidika. But here comes Joshua and Caleb. Hao wakishamaliza mpaka kila mtu ametulia, yani mpaka wewe mwenyewe umekubali. Yani wamepeana ripoti yako mpaka wewe mwenyewe umekubali. Kweli wamesema. Na hata nikiangalia mimi kulingana na babu zangu hivi tu ni kweli kulikuwa hivi. So mimi hakuna mahali naenda. So ripoti kweli iko sawa. Pia mimi yenyewe nimeona hii maisha mimi siwezani nayo. So wacha tu pia mimi niwachane nayo, nifanye nini? Nikae. Wow. Hallelujah.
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 But kuna one report.
Yes.
Kuna one report ya watu wangapi?
Yes. Wawili.
Wawili. Watu wawili. Mmoja anaitwa Caleb, mwingine anaitwa Joshua.
Joshua.
Mimi nataka kuambia Joshua ni nani na Caleb ni nani. Bwana asifiwe. Joshua ni wewe. Hallelujah.
Amen.
Joshua ni wewe, ama wacha niseme wewe ni Caleb. Nafsi yako wewe ni Caleb. And the Holy Spirit is Joshua. Bwana asifiwe.
Amen.
The Holy Spirit is Joshua na wewe nafsi yako ni Caleb. Kama uliwahi neno la unabii, hey! Kama uliwahi sikia neno la unabii, leo ndio siku. Kama uliwahi ahidiwa kitu, kama uliwahi amini, haleluya, tegemea Holy Spirit.
Amen. Yes.
Holy Spirit akukumbushe tu.
Yes.
Hey! Holy Spirit anaitwa huyo Joshua, ana represent the Holy Spirit, yule Mungu ambaye alituahidi, eh?
Yes. Yes.
Yule Mungu ambaye alituahidi, he is well able to change my life.
Aliahidi ako na uwezo. Amen. Yes.
Ule mwenye msalabani alisema imekwisha, alibeba dhambi zangu, akabeba laana, akasema imekwisha, dunia kukombolewa.
Yes. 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 Yes.
Na mimi ni baadhi ya wale ambao wamekombolewa.
Yes.
My identity is Christ.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wewe sio wa Shindwa.
Yes.
Identity yako number one. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Kama ulinunuliwa Calvary, Bwana asifiwe.
Yes.
Kama ulinunuliwa Calvary, ulikuwa adopted.
Amen. Yes.
Na nilishare hapa one day nikisema mtoto ambaye amekuwa adopted sio rahisi kuachwa.
Yes. Yes.
Mtu anaweza katika Israel, mtoto ambaye amezaliwa anaweza wachwa, lakini mtoto ambaye ako adopted hawezi wachwa.
Yes. Yes.
Sisi tulikuwa adopted kwa msalaba.
Yes.
Kwa msalaba wa Calvary there was an exchange.
Yes.
Ile ujenda ilitolewa.
Yes.
Ile uchokora ilitolewa pale msalabani.
Yes.
Wakati alisema imekwisha, there was an exchange.
Yes. Yes.
Kuna kitu ilikuwa inafanyika akisema it's finished.
Yes. Yes.
Pale msalabani there was an exchange.
Yes.
Uchokora ilikuwa inatolewa na uwana ilikuwa inapewa.
Yes. Ingia.
So wewe umepewa uwana. You are a child of God.
Yes.
And not just a child of God, but you are a son of God.
Yes. Yes.
If you are a son of God, if you are a son of God, and then you are an heir.
Amen. Yes. Yes. And yes.
Hallelujah.
Amen.
That's your identity. Kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi.
Yes. Amen.
That's your identity.
Yes.
Identity yako, wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
Amen.
So, kama kuna ripoti zozote umewahi kwa maisha yako, hizo ripoti ni za wale 10.
Yes. Yes.
Kuna wawili wamebaki.
Yes.
Haleluya. Kama bado unaamini ripoti yenye wamesema kukuhusu, bado kuna ripoti ya watu wangapi?
Amen. Yes. Wawili.
Wawili, Joshua na Caleb.
Yes.
Holy Spirit and you. What are you saying?
Yes. Yes.
What the Holy Spirit is saying?
Yes.
Hiyo ndio report ambayo inafaa usikize.
Yes.
That's your identity. Your identity is you are a child of God.
Yes.
Na kama hii sasa ikuingie kabisa, kama wewe ni mwana and then wewe ni mrithi.
Yes. Yes.
Na kama unarithi kila kitu ambacho ni cha baba yako, ni chako.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hallelujah. It is all in our mind.
Hallelujah. Yes.
Ndio maana tunaambiwa in Romans 12:1-2 kwamba msijifananishe na ulimwengu.
Yes. Yes.
Wakati ulimwengu inakuja inaleta ripoti za ulimwengu ni ripoti za kushindwa.
Yes.
Hakuna ripoti yenye dunia itapeana kukuhusu, ripoti ambayo ni nzuri.
Yes.
But hiyo the world represents those 10 spies.
Yes. Yes.
The 10 spies wanapeana the wrong report.
Yes.
Don't believe the world.
Yes. Yes.
Don't believe the system in the world.
Yes. Yes.
Don't believe the soothsayers.
Yes. Yes. Yes.
Soothsayers wale okay, kama umetabiriwa anything ambayo umetabiriwa kama ni wrong, inaweza kuwa ni right, lakini kama sio ya kukubenefit, that is not for you. Kama haikuletei amani, that's not for you.
Yes.
Kama haikuletei revival, that's not for you.
Yes. Yes.
Kama ripoti ambayo umepewa haihusu love, that's not for you.
Yes.
The report yenye inabaki ya watu wawili, is the report of God, kwamba you are accepted, you are loved.
Yes. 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 Yes.